Kaharibu. Akikaa kimya Samia sasa hivi anaharibu, akikaa kimya anaharibu, akiongea anaharibu, akifanya chochote sasa hivi anaharibu.
Hajawahi kuharibu.
Yani ni damu za watu zinamharibu ule mama. Akivua kale kaushungi kake kashingo tu kama kale wanaita vile vikuku kishingo. Kishingo kimemtoka yani hivi yani kabisa, unaona zile damu, sijui hata kama usingizi anapata. Sijui kabisa hata kama usingizi anapata kale kabibi. Kanajipa heka heka, wewe umri wenyewe unaenda kabisa kaburi lile pale, unajipa heka heka na hiki kizazi cha Gen Z. Utaweza wewe? Utaweza? Kwa ukiangalia alivyosoma, anataka kujitakasa kwanza ICC, pili kwa ile wale make pale ni taasisi za kimataifa ndo zilizokuwa zile pale. Wale waliokuwa wanaita kwamba who are you ndo alikuwa anawasomea hiki kitu. Bado alichokuwa anasoma pale ni kwa ajili tu ya misaada na sio kwa ajili ya Watanzania, na hana huo mpango. Na ndio maana siku moja kabla, masaa 24 kabla, amesambaza polisi kila sehemu, wenyewe wanaita maeneo korofi, yale zile sehemu zote kulipofanyika maandamano, Sirari, Arusha, Dodoma, kwa Dar es Salaam, yote ni mapolisi kila sehemu. Maanake alikuwa ameshajua kwamba hii ripoti inaenda kusomwa, kuna kitu kitatokea, na hapa tutarajie kuna yani hapa si wamesoma na wamejua kabisa huu pepo wa leo na kesho, kesho kutwa mambo yako vizuri. Kuna makiki mapropaganda yanaenda kutengenezwa. Tulivyoona hii masuala upuuzi wao waliotengeneza kuhusu watu kuibiwa nyeti, wanakwenda sasa hivi kikosi cha kina Makonda na wanaojua wataalamu wa kutengeneza mapropaganda kwa ajili ya watu kuwasahaulisha haya yaliyotokea. Hata masuala kina Upendo Nkone, kuna masuala sio kina Tifa sijui, kuna masuala sijui kina nani, kuna mavitu vitu mengi hapa katikati yametengenezwa, lakini lengo na target ni kwa ajili ya kuizima hii mjadala, watu waone tu maisha yaendelee kama kawaida. Watanzania ndugu zangu, way forward, yani sasa hivi ni focus. Maiti zilizolala, zilizouliwa, zilizopelekwa kwenye mashine, zilizofanywa kila namna, yani wale ni ndugu zetu, wale ni Watanganyika wenzetu. Tulikesha nao hapa kabla ya Oktoba 29. Tulizungumza, tulipanga, tulifanya kila kitu. Wenzetu wametangulia. Hakuna kurudi nyuma kwa sababu hakuna aliye salama. Samia na timu yake wauaji, hawakuna anayetupenda sisi. Amekiri wapi na wanaojua ukweli? Ukiangalia vile vibabu wote, yani vile hata kale kachande kanasoma mashavu yamemshuka kama amemeza sijui kitu gani. Unaona kabisa yani. Wewe one, yani mtu anaongea haoni hata aibu kabisa, kama yani wanaona kabisa kaburi lile pale, vile vibabu vimekwisha. Mnakwenda wapi? Unajitafutia nini wewe bibi wewe? Mpaka kwenda kupika pika vitu. Hivi una roho gani wewe? Afu eti unasema umezaa, unajiita mama. Watu kibao wamekufa. Unasema watu wanalipwa, watu wamepewa ma smartphone. Ma smartphone wale wa Tanzania, umasikini mmeutengenezea wenyewe. Watu wametengenezewa umasikini, tunaishi kwenye dimbwi la umasikini. Ina maana mtu hajui haki zake, hajui nini anatakiwa kufanya ili kujikwamua kiuchumi, ili kujipambania kupata haki zake anazotakiwa. Jamani, tusitegemee eti sasa hivi anasema sio Samia yule, kwamba ni yule yule wa Fuara. Fuara gani wewe kibibi wewe? Jamani, hakuna maridhiano yoyote. Hakuna maridhiano yoyote. Kwa sababu hata hayo maridhiano wanaokwenda kuyafanya tayari hao watu washapanga ni nani na nani watakao kwenda. Mwisho wa siku wanachokifanya sio kwa ajili ya Watanzania, na ndio maana hiyo 98% Samia mmeona kaita mkutano gani wa hadhara kaenda kuwashukuru wapiga kura wake ambao anasema kwamba wamemchagua. Nani kaenda kasimama wapi kama sio kuogopa wananchi? Sasa hivi anaogopa wananchi kuliko, yani yuko tayari atoe pesa matrilioni ya pesa ya kodi za wananchi kwa ajili tu ya kulinda kile kiti cha damu ambacho anakikalia sasa. Tusikubali, tusikubali, hakuna kurudi nyuma. Hiki kimama, hiyo hotuba ya leo ya feki, hiyo ripoti yao feki, chafu, takataka, mavi, kila kitu ni kwa ajili ya wale watu waliokaa pale waliowekwa vile vinasa sauti kwenye masikio. Anawaambia nini? Lakini tunajua ICC wanajua kila kitu. Kama ni picha ni za AI, ni feki, original, zinajulikana. Zinajulikana. Kwa sababu uzuri pia, pamoja na mabaya yao yote, wamediriki kwamba kweli wameua. Wamesema unnatural death. Maanake ni kwamba je, kuna mtu kuna haki inayosema kwamba raia anatakiwa kuuliwa? Maana hata kama kingekuwa vifo cha mtu mmoja, viwili, vitatu, kama ni unnatural death, bado wewe ni muhanga, wewe ni mshtakiwa. Kwa maana hiyo bado hata kama angetaja vifo 50, Wangepika kwa kupika kwa kupakua, kwa sababu hiyo 500 walioitaja sijui 800 500 ni kifo ambacho tunaweza tukasema hata Muhimbili bado maiti zilikuwa ni nyingi kuliko hata hiyo namba iliyotajwa. Bado ukienda Montemeru pale ni nyingi kuliko hata iliyotajwa. Kuna hizi maonjwari za Katoliki wote wanakwambia maiti zilikuwa zinapandiana yani zinapandiana kama yale mafurushi ya mkaa sio ya mahindi sio ya nani, yamepandiana maiti zinabandikwa tu, zinabandikwa kama mizoga. Leo hii mnasema eti mnataja tu namba kwa kuwa wale hawakuwa ndugu zako, hawakuwa watoto wako, hawakuwa wajukuu wako, walikuwa ni vijitu tu. Unalinda kiti kwa ajili ya kupata misaada, kwa ajili ya kupata fedha, lakini iko kiti Samia hutakikalia nao watu wako. Yupo Mungu anayeishi, anakwenda kutenda. Haya maumivu unayotusababishia yanakwenda kuisha na Mungu atatenda. Watanzania, Watanganyika wenzangu, tusikate tamaa. Mungu anasema kadiri, yani pale sisi tunapohisi kama uwezo wetu wa kufikiria umefika mwisho, tunapohisi kukata tamaa kwamba tunakuwa hatujui nini kinafanyika, huenda hata wengine wakapoteza imani juu ya uwepo wa Mungu, lakini nakwambieni Mungu yupo na anakwenda kutenda. Mungu yupo, kwa sababu waga sisi tunakuwa tunaishiwa kuweza kufikiria, au Mungu umetuacha, Mungu uko wapi? Mbona watu wanafanya hivi, mambo yanaenda, maisha mbona yanakwenda? Lakini nakwambia zile ni damu, zile ni damu, na ardhi sasa hivi imeshatapakaa damu. Ile Tanganyika Tanzania tunaoijua sisi kabla ya Oktoba 29 sio Tanganyika na Tanzania tuliokuwa nayo sasa, ni nyingine kabisa, na watu ni wengine na fikra ni nyingine. Kwa hiyo hawa watawala wasituone sisi vichaa, watawala feki waliojichagua. Na ndio maana leo hii waliandaa kile kieventi chao cha upendo. Kuna mchungaji pale alimtaja Samia nyoko nyoko sijui nini. Angalia alivyozomewa, angalia alivyozomewa. Nadhani hiyo clip mtakuwa mmeiona, ile inaonyesha picha kabisa halisi.
Huyo Odo, huyo Odo nafikiri ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Waimbaji wa nyimbo za Injili, niwaambieni kitu, msiingie kwenye mtego wa kipumbavu kama huo. Niwaambieni ukweli, tutawachana. Msiingie kwenye mtego wa kijinga kabisa. Kumtaja Samia eti serikali ya nani, na mnajua kabisa mna uchaguzi uliofanyika. Msiingie kwenye huo upumbavu. Tuko bize kumuomba Mungu aweze kukomboa nchi yetu. Afu na nyinyi mkija mkitupandikizia upumbavu, mnakuja mnasema sijui kwamba eti acheni upumbavu waimbaji wa gospel. Mimi naimba gospel pia. Acheni ujinga mnaofanya. Simameni kwenye haki, simameni kwa ajili ya kutetea kanisa. Acheni kuongea upumbavu, kuja kusifia upumbavu. Oho. Haya. Endelea dada.
Namalizia kaka Nuru. Yani ni kwamba anasema kwamba ile, yani bila ile nguvu kutumika eti nchi isingekuwa na amani mpaka sasa, kwamba bila kufanya yale mauaji kwamba nchi isingekuwa na amani mpaka sasa hivi.
Endelea dada.
Ndio hiki kibibi kinachosema. Yani nasema kabisa kwamba tusikate tamaa. Hapa tunakaa, way forward ni ipi? Kwa sababu kuna hiyo Mei Mosi inakuja tarehe 1 mwezi wa 5, kuna Sabasaba naona sasa hivi tayari matangazo yanaendelea kwenye peji nyingi. Sasa tuamue twende na ipi, kama tunakwenda nazo zote, lakini mwisho wa siku nchi lazima ikombolewe. Lazima ikombolewe. Hata hiyo katiba haina, katiba sio takrima, katiba sio zawadi, katiba sio kitu ambacho eti mtu ajisikie akupe. Hakuna kitu cha kupewa, mtu anaamua akupe katika namna ipi, kiwe kizuri kibaya, mtu anakupa. Lakini kitu cha kukipigania kwamba tunataka hiki kitu kiwe hivi, kwa sababu katiba sio kikundi cha watu 300, katiba sio kikundi cha watu 50, watu sijui watano wale kama sijui Samia na kikundi chake. Katiba ni ya Watanzania zaidi ya milioni 70. Maanake ni sisi wenyewe tuamue tunataka katiba yetu iweje. Lakini tukisema tutegemee eti mpaka anatupangia kwamba nitawapeni sijui mwaka gani, nitawapeni mwaka gani, hiyo sio katiba. Lazima sisi wenyewe tunasema tunataka katiba, muda ambao sisi wenyewe tunataka katiba iwe hii na kwa wakati huu, lakini vinginevyo hatutapata katiba ile tunayotaka sisi kwa mujibu wa matakwa yetu, ili tuweze kupata viongozi tunaowataka sisi. Lakini tukiwapa umwanya wa kusema watupe kwa hili bunge ambalo la vilaza bungeni, hili bunge la meza, hili bunge la sasa hivi, mtu akisema anatetea uhai wa mwananchi anaonekana yeye ni kapuku, anaonekana yeye sijui, yani bunge la kutengeneza upinzani. Hata hiki Kaedo sijui kalicho kaongea sijui kanani nani aka juzi kaongea sijui kuhusu masuala ya upolepole sijui nini, kuna ka script kanatengenezwa kuonekane kama kuna upinzani, kwa sababu ni bunge ambalo yani haonekani mpinzani ni upe, sijui nani ni upe. Kwa sasa hivi kuna kama ka upinzani kanatengenezwa.
Alafu pili, tuwe makini sana na hivi vitu vinavyotengenezwa kati ya huyo Nchimbi na huyo Samia wake. Wanatengeneza kuonekana kama kuna uadui, yani watuondoe upinzani uliokuwepo halisi, labda mfano kati ya Chadema na CCM, lakini sasa hivi tutengenezewe mawazo kwamba kuna upinzani kati ya makamo na rais wake, alafu tuepukane na huo mtego wanaotutengenezea. Huo ni mtego mkubwa unatengenezwa. Hawa watu wanakaa meza moja, wanagongania, wanagonga cheers, wanapanga mipango yao yote ni kututoa kwenye focus, kujua okay, wewe si Watanganyika wenzako sawa. Mimi Samia anajua kama Watanganyika tumpendi, anajua anachukiwa, anajua kabisa, na hasa Gen Z ambao ndio asilimia kubwa kwamba hatumtaki. Kwa hiyo sasa hivi wanaona okay, tuondoe ile kwamba tunataka mabadiliko, hatumtaki Samia, hatuitaki serikali. Okay, sisi si hatuitaki serikali, hebu tutengenezeni mpasuko kama walivyotengeneza kipindi. Yani tunajua kabisa hiki kinachotengenezwa ni kiki, ni propaganda mpaka ifike miaka 2030. Wakiibuka 2030 wanajua kabisa kwamba tumeshasogea, lakini hiyo katiba pia watakaoileta itaendana na matakwa ili waendelee kuwepo madarakani. Wakisema walete katiba kwa matakwa yetu sisi tunaoyataka, maana yake immediately CCM inaenda kuondoka. CCM inaenda kuondoka, Samia anaenda kuondoka, na wataenda wapi? Kwa sababu mifumo yao ni hiyo hiyo. Ni mifumo yao ni hiyo hiyo. Kama ni wizi wanaendelea kulindana, kama ni kila kitu wanafanya pamoja. Maana yake ni kwamba lazima tutake, yani tujue tunataka nini kuanzia sasa hivi. Lazima tujue tunataka nini, lazima tujiandae, tujipange kwa maandamano makubwa.
Tunataka nini kuanzia sasa hivi?
Hakuna namna nyingine, lazima turudi tena barabarani. Yani hiyo ndo itakuwa salama yetu. Tukikaa kimya, tukifunga mikono, tukijidanganya, maana tutakuwa tunajidanganya eti amani kitu gani, lakini tutambue Samia hatupendi. Hatupendi yeye na timu yake yote. Ni sisi wenyewe kujipambania. Watanganyika tusichoke, Mungu yuko upande wetu. Asante sana kaka Nuru, asante sana kwa time yako.
Kabla sijamkaribisha Evashayo ni nani, ni mwanaharakati na Mbeko nani anafanya vizuri sana Instagram. Nataka niwaonyeshe nani listi ya watu afu mniambie, je, hii listi itakuwa imefika watu wangapi? Chanda anasema watu walikufa sijui ni 500. Huyu mzee ana mambo ya kifala sana. Nataka niwaonyeshe hii list hapa afu mniambie watu watakuwa wamefika wangapi. Nishaiposti hii list nafikiri kipindi fulani. Hii ni list ya watu ambao wameuliwa na ni approximation, ni chache actually. Watu wa TikTok na Instagram nafikiri mtakuwa mnaona. Unaona hii list? Hii ni list ya watu ambao walikufa na ita scroll. Sijui mnaona vizuri kiswaswadu changu. Hii ni list ya watu. Mbona iendelei? Subhanallah. Hii hapa inaanza. Mbona hiyo list eh? Hiyo ni list ya marehemu. Hiyo ni list ya Watanzania ambao wamepigwa. Unaona hiyo list eh? Hiyo ni list ya watu ambao wamekufa, wamepigwa bunduki. Afu mniambie, anasema 500 na hapo ni watu angalia hiyo list. Angalia hiyo list bana na scroll. Unaona hiyo list eh? Unaona hiyo list eh? Tena alphabetically ime nani? Hiyo ni list ya Watanzania ambao wamekufa. Angalia. Angalia hiyo list. Alafu mniambie hapo kwenye comment, hao watu kukadiria wanafika wangapi? Alafu leo hii Chanda unakuja kuniambia eti watu wamekufa 500. Are you crazy? Are you mpuuzi? Aniambieni hiyo list inafika watu wangapi? Angalia hiyo list ya watu. Hii nilipostigi nafikiri nani kipindi Majizo anaongea upumbavu. Angalia hiyo list. I think bado inaendelea kuwa nani scrolled. Umeona eh? Umeona eh? Umeona eh? Hiyo ni list ya Watanzania ambao wamekufa. Umeona hiyo list eh? Do you see? Mimi nawaambia hapo Watanzania ambao mnatuangalia. Nani Facebook 145, Instagram ambe TikTok watu 429. Mniambie hiyo list inafika watu wangapi? Angalieni, angalieni. Bado na scroll, bado na scroll.
Angalieni hiyo listi, angalieni hiyo listi ya Watanzania ambao wamekufa. Alafu Chande anasema anakuja kutuambia kwamba wamekufa watu 500. Alafu mniambie mimi nitamuelewa mzee. Angalieni hizo listi. Na mimi nawaambia angalieni hiyo listi. Ni zaidi ya watu 500 hao. Alafu leo hii Chande anakuja kutuambia watu waliokufa ni 500. Talk to me. Hao watu ni wangapi? Hao watu ni wangapi? Alafu niambie ni nani atakayetufuta machozi wa Tanzania? Mtu anakuja anaongea uongo mbele ya hadhira, anaongea uongo, anasema walikufa ni watu 500. Hiyo picha ni ya Majizo, nilipost hiyo picha, nilipost list ya watu waliokufa. Majizo wakati analeta drama. Ni Majizo ya nilipost kwa ajili ya kumnani. Nilipost actually kwa nilikuwa naongea hivi.
Tatizo Majizo. Majizo, wakati unakuja mbele ya kamera na kutetea wasanii, au niseme uki